Na kutokana na hitaji la huduma za maji katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, serikali imeanzisha miradi ya maji katika maeneo yenye vyanzo vya maji kama njia mojawapo ya kustawisha huduma kwa wakazi wa North Rift. Akizungumza jijini Eldoret, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya North Rift Valley Water Works Development Agency, John Lonyangapuo, amesema tayari wameanzisha mchakato wa kukamilisha mipangilio ya mwaka 2023 hadi mwaka 2028 ambayo imegharimu serikali mabilioni ya pesa.
The people that have moved to the city now, meaning there are so many houses that have been built, meaning there is a lot of need for water for consumption and sewerage. Then we, as a provider, we need to make sure that we support the county governments, especially this one in the city, to have the sewerage and the water. So we want to make it as clear as that. When a contractor is given work and the dilly-dallies and things don't go well, the government will step in and remove. So I think we have already taken a step. And I want to ask the contractors that work with us, it doesn't matter who you are linked to.
We were just finalizing on the just some final steps before the project is again re-advertised for tendering. So we really hope that this project will be concluded in the next few months, maybe a maximum of a year, because the project has actually been substantially done, up to like 60%. So that will be done now, possibly with a new contractor, upon getting all the requisite approvals from the ministry and also from the bank.
Na mtazamaji, katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba mwanamke mmoja mjamzito amejeruhiwa kwenye mkasa wa moto katika